Kweli bwana Platnumz, safari ya Qatar bila wewe nisingefika. Kwanza Qatar kule ingebidi niende hata nioe kabisa, wala kula wademu. Kwa mademu nilimpata kwanza demu mmoja, nikasema huyu nataka nimzagamue. Nikamuuliza kuzagamua shilingi ngapi? Akaniambia dola 600. Nikamwambia kiukweli nitaenda Buguruni tu, nirudi Bongo, niende Buguruni nikafanya vizagamuo. Si wawezi wademu wa Qatar kiukweli si wawezi. Ila ni weupe. Hamna demu mweusi hata huyu, hata mmoja. Lile eneo ndio maana akasema tusiende na Mwijaku. Ulikuwa unaona kila demu anamtaka yeye. Hata kuomba omba naomba nafanyeje? Na mimi nikasema ole leo kwa sababu niko na Platnumz. Sio mbaya, dola zipo za kutosha, uishiwi au sio bwana? Hela zimewekwa sehemu sahihi, au uishiwe mzee wa kazi yako. Mimi nikafly olo ni olo yao. Na ndio maana mimi kila siku wanasema, wananiuliza wewe kwa nini unajipelekeza kwa Baba Platnumz? Kwanza nakupatia mawazo au sio bwana? Na nasababisha wewe ufike mbali zaidi japo watu hawajui. Mimi kila muda najitahidi nikikaa kwenye maisha yangu, kwanza nimepanga nikuchole tattoo ndugu yangu. Iwe kama alama ya maisha. Nikubali nibaki na donda ndugu, ila liwe la Bwana Platnumz. Nibaki na tattoo yako. Niweke tattoo kubwa hapa niandike Diamond Platnumz, baba wa maisha yangu, mama wa maisha yangu, aliyesababisha nisionekane yatima. Hata maandishi yakitoka kichwani yakafika mpaka chini kwa miguu, bila shida gani? Bila ubaya gani? Piga ndugu yangu, piga kwanza ndugu yangu. Nikasema kidogo na tutafute sehemu ya zaidi niweze kupata nini, nifanye mambo ya betting. Sasa ndugu yangu ya. Kuna muda mwingine njaa zinanipiga. Siwezi kusema kila muda nikutegemee wewe. Au sio bwana? Ya, kwa muda mwingine nakaa na beti beti, kwa muda naweka naliwa wala lila, sio mbaya. Hata usipoongea neno lolote, kikubwa ni mimi. Mimi ndo kasuku wako. Inabidi niongee na nimesema kwenye EP. EP naenda kuitoa bila wewe kutia sauti. Mimi sitoi EP, yani nilifie. Nilale nalo ndani siwezi ya. Wala ndio zimetoka albamu nyingi, watu wanapiga, wanajitahidi, wanapambana, lakini hawafiki kokote ya. Ya mwisho wa siku ndo maana bila kubali. Loma akaona game hapa haielewi leo akaenda zake huko Marekani. Ni bora aende Marekani akawa mtumwa wa wazungu kuliko game ya bongo. Game ya bongo bila bwana Platnumz sio game ya, sio kitu chochote hapo. Wala ndio. Ndugu yangu, mbona umekaa kaa kwa njanja, hauna hela?
Wewe acha ndugu yangu.
Nini?
Ah, wewe acha tu.
Ndugu yangu akiwepo bwana Platnumz, misha ukiona sehemu yote uko bwana Platnumz. Una mtoto anataka ada, wewe sema. Una shida sijui una njaa, wewe sema. Umefika sehemu sheli mafuta amekuishia, yupo bwana Platnumz, wewe sema. Au sio ndugu yangu? Una shida na juice, sijui cocktail, sijui mambo ya mocktail, mimi sijajua vizuri kwa majina, sio bwana.
Kweli.
Ila na spend kwa sababu niko kwa bwana Platnumz. Agiza tu ndugu yangu wewe.
Haina shida. Wewe mhudumu,
Tunarudisha kwa jamii, yeah.
mhudumu.
Ingia ndugu yangu.
Wewe mhudumu.
Wala na anachelewesha huyu anasije.
Anaomba juisi hapa. Niko na tajiri hapa. Niko na bwana Platnumz Simba.
Sasa Simba ndo amesababisha unajua haya yote. Nitaje mimi.
Ah, Baba Levo.
Nitaje. Bilevo ba fundi manyumba.
Bilevo.
Mwambwa kila ndage wewe. Ya kula ndugu yangu. Hapana ndo nachokupendea.
Asante sana.
Hamna noma. Hivi ndugu yangu wewe ni Mtanzania? Naitwa Bilevo ba, asili yangu ni mtu wa Kigoma, nimetokea Qatar. Ndugu yangu. Sasa Qatar natumia kama kujitambulisha. Nimetokea Qatar. Vipi mwenzangu hapo?
Na mimi asili yangu Kongo. Asili yangu Kongo, mimi naimbaka na mimi naimbaka.
Kongo. Mkimwonaga Mondi kila mtu anaimba.
Eh, naimbaka kwenye mabendi haya.
Yaani kila mtu akimwonaga Mondi, akikuona yeye anajifanya anaimba hata kama anacheza mpira. Wewe kuimba umewezea wapi? Imba tusikie.
Niimbe kidogo.
Imba tusikie.
Aila mimi naiwaka vile vya nyumbani vile.
Imba tusikie vya nyumbani ndo nini? Kwani nyimbo zenyewe au sio bwana?
Vile vya nyumbani vya kunyumba vile ndio naiwaka vile.
Vya kunyumba ndo nini? Imba ndugu yangu.
Haya. Papa e boni ukimindako. Papa e boni ukimindako. Usolo na ngai oganoneli kiputa. Kimima e bombalanga na mbengo nini. O papa nakota kelo aye. O papa nakota kelo aye.
Hello.
Okimindako nayo. Okimi bana bayo. Nani abonokolo bango.
Juma. Ndugu yangu agiza kinywaji shikatoa macho.
Papa ya bana e. Zonga ndako.
Mbona nimekuja siku ya bendi?
Olinga malinde papa e.
Nimekuja siku ya bendi, waburudishaji wamejaa humu.
Ayelele.
Ndugu yangu, leo sio siku ya bendi ila nani?
O papa e. Naleli kambo.
Unampa mkono nani ndugu yangu?
Angalia.
Ndugu yangu, mkono kwangu umekosa, kwa Baba Platnumz utapata. Wewe ndugu yangu ni mwehu.
Wacha juice sasa, wasio kaanza kuniomba picha hapa.
Mwamba wewe. Ndugu hata akili timamu.
Sikia mtu jeuri.
Ndugu yangu, kuimba unajua ila kutoboa huwezi. Unajua muziki wa Tanzania hauhitaji kwamba unaimba kiasi gani. Au sio bwana? Muziki wa Tanzania sio kwamba unaimba kiasi gani.
Ndio vile.
Muziki wa Tanzania ni nani anakujua? Ni Bwana Platnumz ndio utatoboa. Yaani ni bwana, kama humjui Bwana Platnumz kwa muziki wa Bongo utoboe.
Kaka, upo na hawa?
Ah,
Yaani tangu niko nje nasikia anaongea mtu mmoja tu, nimeingia mmoja. Acha basi watu wale.
Wale nini, una hela? Una hela hiyo analipia Bwana Platnumz. Dola hizi hapa, cheki dola hizi hapa. Dola hizi hapa. Mwambwa. Ya, unajua kwa muziki wa Bongo, wewe kwambie kama humjui Bwana Platnumz huwezi kutoboa. Ndugu yangu, hasira za nini, makasiriko ya nini?
Kweli na mimi najua vile.
Eh.
Na hata kule nyumbani kule huku nyumba kule tunamsikiaka sana.
Una
Na unampendaka sana kule kunyumba kwetu Kongo kule.
Chawa tena.
ndugu yangu sasa vina ubaya gani? Vina ubaya gani ndugu yangu? Uniite chawa, waniite mchwa, haina shida. Au sio bwana? Kikubwa huyu Bwana Platnumz amesababisha familia yangu hadi sasa hivi inanemeka tu.
Watu umetoa hela zetu tutulie basi kimya, tuondoe stress tunywe. Wewe unaongea malizi.
Ndugu yangu, unazijua hela au unaongea tu? Hela unaijua hela? Unaijua hela? Hela anayo Bwana Platnumz. Wengine tu mnajikimu kimaisha. Mwambwa.
Eh.
Na siogopi kila ndage wewe.
Mwisho ngiani majukumu ya Zuchu.
Nini? Vina ubaya gani ndugu yangu? Hivi watu kama vile ana wivu. Au sio bwana? Nikiingia kwa majukumu ya Zuchu, wewe inakuuma nini? Basi ingia wewe kama unaweza.
Kanyweni nje sasa.
Unawabeba Bwana Platnumz. Akitoka rais hapa nchini anafuata Bwana Platnumz. Hapo ni kama unaongea na katiba ya nchi. Ya hapo ndio ya. Ngoja kwambie ndugu yangu, Bwana Platnumz ni msanii ambaye, ndugu yangu hata uzime masikio. Bwana Platnumz ni msanii ambaye amejikimu na kujizatiti.
Oa, unajua nakuheshimu sana ndugu.
Ndugu yangu, usije tukagombana kwa sababu ya vitu ambavyo havieleweki.
Nakuheshimu sana.
Samahani ndugu yangu, ila kwa ajili ya Bwana Platnumz nipo tayari. Cheki kwanza jasho lilivyo nitoka kwa ajili ya kusimama Bwana Platnumz. Mwambao. Kwanza unaitwa nani ndugu yangu? Tukuchukue wewe mlinzi, maana Onesimo kazi kama vile anataka kumshinda. Wewe ndugu yangu, wewe mlinzi.
Yaani tangu nizaliwe sijawahi kudharauliwa, sawa? Baba hebu nisikize vizuri, sawa? Tangu nizaliwe sijawahi kudharauliwa. Nani mlinzi?
Wewe hapo ni mlinzi. Kofia hiyo kama ungevaa Jux ingekuwa ni African boy, ila kwa sababu umevaa wewe ni mlinzi. Tanzania nzima ukivaa hivyo wewe ni mlinzi. Mwambao, wala siogopi chochote Bwana Platnumz. Onesha wewe ni nani. Show them who eti wewe ndugu yangu. Katali limeenda anajua Kiingereza, unajua Kiingereza? Wewe unaweza ukaenda Katali wewe ndugu yangu hujui Kiingereza wewe kama mwehu. Unaweza hata siku moja.
Kipua.
Pua sasa ina ubaya gani? Pua ni kitu cha kumsema mtu ndugu yangu. Pua unafanya makeup inakaa sawa, au sio bwana? Nina watoto, nina TV nzuri, na maisha mazuri. Wewe ungeelezea ndugu yangu makasiriko. Mkongomani tupe burudani ndugu yangu. Lala hapa uyashazoea.
Mkaimbiane nje. Oa, sister.
Sister nini?
Oa, mwambie brother aje.
Wewe ndugu yangu. Mkongo. Chapa vitu, chapa bendi.
Bro, sikia.
Ameondoka.
Ngoja kwanza, nani ameondoka?
Anaimba, chapa hiyo hiyo.
Ah, ngoja kwanza.
Hiyo ni ya Bella.
Oa, sikia. Mbona leo siku ya bendi?
Niseme juisi.
Sasa mbona watu wanaleta makelele, watu wanakuja kunywa juisi, wanaleta mabendi, si manini, anaita mimi mlinzi, mimi ni mlinzi. Eti mimi ni mlinzi bro. Ukiniona hivi mimi ni mlinzi.
Walinzi.
Huyu mjinga mbona anaita mimi mlinzi? Au anahisi mimi siwezi kufanya chochote huko ndani.
Samahani ni
Alafu watu wanachukuliana poa. Wewe unajua hajui mimi najuana na kina nani hapa nchini. Huwezi jua mimi najuana na nani, ndio kina nani ananijua mimi.
Wakala ndugu yangu.
Lolote linaweza likakukuta. Sasa mimi naongea kwa usalama. Mimi naomba niite kwanza wahusika wa hii ofisi. Niwaelekeze ilivyo. Hii likitokea lolote huko mbele, haijalishi ni hapa au ni wapi. Either ikanizuru mimi au yeye, tujue sheria inaanzia wapi. Ajue anaongea na nani, wewe mwambie ajue anaongea na nani.
Ndugu yangu mlinzi, sawa, ngoja kwambie na wewe ni kama mlinzi tu, ni kilandage mwambwamwe. Hizi juisi zote analipia Bwana Platnumz.
Mimi silipiwi.
Sasa kaka niseme kila mmoja starehe, hata hujui nani wala nani, kila mtu anahudumiwa kwa
Utalipiwa. Ndugu yangu, Tanzania hii Platnumz akiingia sehemu yote anagawa huduma, au sio bwana? Ndugu yangu, unalipiwa.
Oh, akapumzike. Niachie mimi swala.
acha ni swali.
Sikia, unalipiwa. Bwana Platnumz huyu tunamlipia. Tena mimi ndo nakulipia mimi mwenyewe. Hizi dola hata hauzigusi. Anakulipia Bwana Platnumz. Yeah.
Ndugu yangu, nipe kionjo kidogo. Hiyo umepiga ameondoka, nipe hicho kitu.
Ameondoka hapo kwangu mimi sio swali.
Ndio. Eh.
Ameniahidi hata kwamba kweli atarudi, nirudi nyumbani kusalimia
Ndio.
Naona endeshwa.
wazazi. Kumbe hata kwa wazazi wake hajafika kabisa.
Wazazi wake hajafika kabisa.
Najiuliza sana kosa yangu ni
Nawachukia nyie watu Wasafi nyie.
Chuki ni bure.
nini?
Nawachukia nyie.
Abadilisha paka namba,
Sikiliza.
Tangu mmeanzisha channel yenu hata mjawahi hata kunitagi.
akifika kwetu yangu sipoki kabisa.
Unasemaje ndugu yangu? Hebu sikiliza hiyo bwana. Unasema? Unasemaje?
Nawachukia sana.
Ukiwa nani?
Tangu mmeanzisha ma media yenu mjawahi hata kunitagi.
Wewe ni nani hadi utagiwe? Mwehu, tutagi Mwehu. Haya, Mwehu_TZ. Naenda kuambia kuna Wasafi. Tagini mnaitwa Mwehu_TZ. Mwambwa. Ndugu yangu wa burudani. Sema wewe mjinga unaimba, lakini kama hupitii kwa Mondi, hakikisha unakutana na Bwana Platnumz ili kwamba ufike sehemu ambayo hamna shida ndugu yangu, hamna shida. Hilo ni swala ambalo linaeleweka, hamna shida ya. Kweli kwamba utoto wa nini ndugu yangu?
Utoto utoto.
Hey, baba.
Kwamba
Ukitaka kutoboa kwenye hii game ya Tanzania, make sure unamjua Bwana Platnumz, unajua na misingi yake, anataka nini, apendi nini, au sio bwana? Yeah, ndio game ya kibongo ilivyo ya. Umejisikiaje? Ni furaha iliyoje, huwezi hata kuongea, maneno yamekuishia.
Bili nimesoma kwenye benchi chukua sasa hivi.
Bili.
Shasoma mimi bili.
Subiri Bwana Platnumz, hamna shida sasa na
Ah, yaani mimi nikishasoma bili nataka ni hela sasa hivi.
subiria huo alafu gani nampigia sasa hivi Bwana Platnumz anakuja ananyoosha.
Aha. Chukua hela hapo bro.
Ngoja.
Chukua hela hapo kabisa.
Msubiria ndugu yangu, ana namba nyingi, huyu ni tajiri.
Kaka, muda kuna wateja wengine inabidi nihudumie.
Bwana nipigie.
Anaenda kutana na biashara. Anaenda kutana na biashara huyo.
Ngoja ndugu yangu, mimi na watu wengi tena ambao ninao ambao naweza nikawapigia na wakanisaidia.
Kaka, mbona dai hela unapiga simu?
Ndugu yangu, hela sijazunguka nayo. Uliona Bwana Platnumz ana dola, mbona hukumwambia Bwana Platnumz muda ule ule? Ngoja nipigie hapa ndugu yangu, watu wenye hela zao. Ah. Ndugu yangu tajiri mkubwa. Tajiri mkubwa Mwanza nzima. Ndugu yangu yamenikuta shingoni, hayawe hayawe, nadaiwa hapa kahela, sio kakubwa, ni kidogo tu. Naomba kama kidogo na hela uweze kunisave sasa hivi ili kwamba niondokane na kazama, ni ujinga tu mdogo. Ndugu yangu nisaidie hela, ni kwamba nadaiwa hapa. Ni kweli, ngoja nipo na mtu hapa. Ndugu yangu nisaidie kwa gani ndugu yangu hapa.
Lipa hela za watu.
Ndugu yangu tulia kwanza. Ni kweli nadaiwa kama shahidi.
Shahidi yako nani?
Ndugu yangu wa msukuma mwenye hela.
Wa bro, chukua lako acha watu.
Kaka, dogo hela.
Ndugu yangu mimi BABALEVO hapa, Baba Levo.
Vina muda.
Kaka, hapa hatujui hela. Waweza kupiga security.
Ita. Ita security.
Ndugu yangu sikia, nitakutumia baadaye na naenda kuchukua hela kwa Baba Platnumz, yuko mbali.
Platinum ya mavi.
Security. Njoo.
Haunisikii tu ndugu yangu.
Ah, njoo sehemu ya Ronjo msaidie.
Oh, nipe na mimi ya kulipia ya kadi na chanja.
Ah, sawa. Sawa.
Nakupe lako.
Ndugu yangu ngoja kwanza. Sikia.
Kuna mteja anasumbua.
Ngoja nimpigie hata Mbosso.
Umpigie nani Mbosso vya mavi vina muda basi.
Ah, njoo kuna mteja anasumbua.
Tuko hapa kama utafanikiwa niachie.
Ndugu yangu njoo ndugu yangu, sikiliza.
Vina muda. Oh, brother Mkatari mizagamua Buguruni.
Sikiliza.
Haya, watakuzagamua wewe sasa.
Kaka, security anakuja.
Ndugu yangu.
Watakuzagamua wewe.
Ndugu yangu.
Sio unataka mizagamuo?
Ndugu yangu, sasa ngoja kwanza, ndugu yangu, wewe una hela hata kidogo hapo ya kujikimu angalau tuondokane na hii sahaba. Ni aibu hii ndugu yangu.
sina.
Ndugu yangu, sasa ile ni tatizo. Ndugu yangu, hamwezi ukaja pale Wasafi ukachukua hela yako.
Hapana, hapana, sasa tujue Wasafi tunajua wateja hapa tunataka hela.
Wewe ila sikiza, mimi nakuletea hela. Ngoja kama angalie baba pale.
Hapana, security anakuja.
Yes.
Kaa kwanza, tunataka hela tunahitaji hela.
Ah, wapi? Halo Mbosso. Nitumie kwenye namba hii. Mbona namsikia Monde hapo, mpe simu kwamba ndugu yangu, subiria kwanza nikaongea nao hapo nje.
Hapana, hapana kaka.
Naongea nao mara moja na wewe.
Hapana kaka.
Mwambo, nitakupiga kichwa.
Acha.